Tukiingia katika maswala ya siasa ni kwamba naibu rais William Ruto amesuta mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya huku akidai kwamba hauna lolote la kuendeleza eneo la Ukambani.
Na akizungumza katika kaunti za Kitui na Machakos baada ya kumpokea aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, Ruto amewahimiza wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono ili kuwakilishwa eneo hilo vilivyo katika serikali yake.
Martin Mwangi anaarifu kwa kina.
Mrengo wa Kenya Kwanza ukiongozwa na naibu rais William Ruto umeushurutisha ule wa Azimio la Umoja One Kenya kwa madai kwamba haujali maslahi ya eneo la Ukambani.
Hebu ni
Akizungumza katika kampeni zao kaunti ya Kitui na Machakos, naibu rais William Ruto amesema kwamba viongozi wa Ukambani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wamekuwa wakiteseka katika muungano wa Azimio na sasa wamemlimbizia masaibu aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko aliyejiunga na Kenya Kwanza mapema leo.
si wameenda wakatesa Sonko. Sonko ameenda Nairobi akaomba kiti, akafanya bidii, akachaguliwa. Hawa majamaa wa handshake wakakuja wakahangaisha Sonko mpaka wakamtoa. Wakaenda wakamdanganya ati oh, tutafanya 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 tutafanya, mwisho wakamfukuza tena. Wakamwambia ati toka Nairobi enda Mombasa. Sonko amefika Mombasa, amezungushwa mpaka jana ameambiwa wewe kwenda. Sasa nimemwambia Sonko, wacha kuhangaika, wacha tu mimi kuja tufanye kazi pamoja.
Ruto amesema kwamba mrengo huo hauna ajenda kwa Wakenya na kutoa mfano wa jinsi kinara wake Raila Odinga alisusia mdahalo wa wagombea urais na kwamba malalamiko ambayo umekuwa ukileta dhidi ya IEBC ni njama ya kukataa matokeo ya uchaguzi mkuu. Hayo yakijiri, mgombea mwenza wa Kenya Kwanza Rigathi Gachagua amekuwa kwenye kaunti ya Nyeri ambako ameendeleza lalama na kumnyooshea kidole cha lawama Rais Kenyatta akidai kuwa amekuwa akimhangaisha. Hapo awali, naibu rais alipiga kambi katika kaunti ya Garissa ambapo aliwasihi maafisa wa utawala kutokubali kutumika na serikali kudhalilisha uchaguzi wa haki.
Nataka niambie chiefs, tafadhali, sheria itahakikisha kwamba kazi zenu ziko salama. Nataka niwatangazie wafanyikazi wote wa serikali, kazi zenu ziko salama, hakuna mtu atawaguza, lakini msikubali kuhusishwa na hawa watu wa kuzimia, kwa sababu tutawashinda tarehe 9 mwezi wa 8.
Naibu rais aliahidi kwamba atatatua visa vya kupotea kwa watu wa dini ya Kiislamu na kwamba yeyote anayeshukiwa kwa madai ya ugaidi atachukuliwa hatua kwa njia zinazofaa.
Wale watu wenu wanapotea eti kwa sababu ya mambo ya kupigana na ufisadi na mambo ya kupigana na terrorism na mambo ya kupigana na ugaidi. Mimi nataka niwahakikishie hakuna mtoto wa Northeastern atapotea.
Martin Mwangi, NTV.